Maisha. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anataka kuwatanabahisha Waislamu kwamba hawana ujanja kwenye maneno, hawana ujanja kwenye vitendo, ila kila watendacho wasemacho kinadondoka tahta ilmihi subhanahu wa ta'ala. Alam tara, hivi ufahamu ewe Muhammad, anna Allah masdar muawwal maana alam tara nahitaji mafuulu hapo, ndio maana imekuja anna, ikuja inna. Anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu, hakusema alima, ameileta mudhari litajaddudi walistimrar, kuonesha ndiyo hali ya Allah always. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuwafahamu vyema ma fi samawati wa ma fi al-ardi, ma vyote vilivyomo ndani ya mbingu saba na ardhi saba. Hakuna ambacho kinatoka katika kufahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mnachofanya Allah anajua. Even katika mambo yenu ya aji, mambo ya kawaida, hata mambo yenu haya bwana, tumeshinda ngapi? 4. Mmeshindaje? Mungu anajua. Kama mmenunua, Mungu anajua. Kama uwezo wenu, Mungu anajua. Kama mmeroga, Mungu anajua. Ya'lamu. Kwa nini Suleiman kwenye biashara yake anauza sana, watu hawakauki na maduka mengine yapo? Kama umeroga, Mungu anajua. Kama umetoka kwenu unaita nini? Na msukule, umeweka msukule unaita watu, anajua. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wal ard wa ma fi al ard. Na hii yenyewe ni istifhamu takrir, ni istifhamu takrir. Allah subhanahu wa ta'ala hamuulizi mtume tashwiqan, hamuulizi mtume istifhaman, wa innama anamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam takriran, katika kuonesha msisitizo bima ya'lamuhu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuwajua kwamba Allah anajua, na sasa Allah anafanya nini? Anatia msisitizo kuwa ma yakunu min najwa thalathatin, hapawezi tokea siri ya watu watatu illa huwa, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ndiye wanne yao. Wala si alikoma kwenye nne, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, na hapawezi tokea siri ya watu watano isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwa wangapi? Aha. Wala adna min dhalika, angalia lugha iliyotumika hapo. Na wala hapawezi pakatokea siri ya chini ya idadi hiyo. Tulianza siri ya watu wangapi? Chini yake siri ya wawili ama ya mmoja. Hata kama itakuwa siri yenyewe adna min dhalika, ya watu chini ya idadi tuliyowataja, wala akthar, ama ilikuwa siri ya watu wengi kuliko tuliyowataja sita, si ndio? Sasa ikawa siri ya watu wa saba, wa nane, fasaida. Sawa sawa. Fakaifa ma'iyatullahi bilmutanajin. Wanasema ulama tafsir, illa huwa ma'ahum ilmiya la dhatiya. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa yu pamoja nao kielimu yake, na si kwamba yeye anajipachika naye katikati yao pale anakuwa watatu.
Ilmiyatan bikaunihi ya'lamu kulla ma yatanajau. Mungu anajua. Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Aha. Lahu ma fi samawati, la mumilkia, umeiona hiyo? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ndio hivi. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'ilmihi. Subhan Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wasi'a wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu. Kama tunakubaliana arshi ya Allah iko mbinguni, inakuwaje hapa tuambie wasi'a kursiyuhu samawati wal ardha? Arshi iko mbinguni, alafu anasema wasi'a kursiyuhu samawati wal ardha, kimeenea kiti chake mbinguni na ardhini. Maana yake hicho kiti hakiko mbinguni basi. Hawamjanielewa? Arshi ya Mwenyezi Mungu iko wapi? Mbinguni. Na arshi ndio hiyo kiti hicho cha enzi, sio? Hapa kinaambiwaje? Wasia kursi. Maana yake nini basi hapa? Ni majazi mursal. Min dhikri al-mahalli wa iradati al-hal. Ay wasi'a ilmuhu. Kilichoenea ni nini? Kule kujua kwake Mwenyezi Mungu. Ijapokuwa arshi yake, lakini ujuzi wa Mwenyezi Mungu umeenea kila mahala. Huna utakakokaa, hana atakakokaa ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujuzi wake uko hapo. Na hapo ndipo inapoonekana Allah kiboko. Popote utakapojificha, hata ukitumbukia katika mdomo wa sisimizi, Allah anajua kwamba upo ndani ya tumbo la sisimizi. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum ainama kanu, popote pale watakapokuwa, popote pale walipokuwa hao viumbe, Allah anawajua. Alafu kwa sababu anajua, anadhibiti na analipa. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah. Tumesema tambihi ala wazni taf'il ni kufanya kitu shay'an, kwa maana kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisha na kuwaelezea wao wanadamu yale yote walioyatenda katika maisha yao shay'an fa shay'an. Inna Allah bikulli shay'in alim. Kwa nini hayo? Hii ina maana ni jumla taalilia. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye kila kitu sio alim bali ni alim. Sio alim ni mwenye kujua tu, alim ni mwenye kukijua vyema, kwa lugha nyingine ndani nje, min alifin ila ya, A to Z. Mungu anajua kilichokuleta hapa wewe. Wewe hapa umekuja kufanya nini? Mungu anajua. Hata kama sisi utatudanganya, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwajua. Inna Allah bikulli shay'in. Jangusho la neno hili hapa kupitia kilichoanzwa mwanzo wa aya na namna ilivyomaliza aya, kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaturudisha nyuma kwenye mwanzo wa sura tulipozungumzia dhihar, si ndio? Allah anaturudisha kule kwenye dhihar. Kwa hiyo usije ukafanya dhihari ndani ya chumba chako wewe na mkeo ukaamini imeisha ajui mtu, ukaanza kumong'onyolea mkeo ukaamini Mungu ajui. Alam tara anna Allah ya'lamu. Dhihari uliyoifanya ndani Mkeo kumfananisha sawa na mgongo wa mamako. Allah anajua, nenda kafanye kafara. Fadhiharu haramun walkafaratu dawaun. Idhan adhiharu haramun walkafara dawaun, walidhalika alkafaratu ibada. Adhiharu isyanun walkafaratu ibadatun wa tauba liannaha dawa. Kwa Mungu anajua waliofanya dhihari kwa wake zao wahakikishe wanaweka mambo sawa, lakini tusiwatie watu kwenye dhihari hali ya kuwa sio dhihari, eti kwa sababu mtu kamwita mkewe mama, litabaki kuwa kosa, lakini sio dhihari. Alam tara ila alladhina nuhu haulai wa ghayruhum, haulai wa man, hawa ambao waliokemewa kwenye dhihari na wengine. Alam tara ila alladhina nuhu ani najwa, hivi Muhammad tena unawajua wale ambao waliokatazwa kufanya siri zisizofaa, nayo inakusudiwa ala al-asri fihi khususun wa umumun. Asili ya siri hizi hapa ni siri za uadui dhidi ya mtume na Waislamu. Makafiri walipokuwa wakikaa kufanya siri za kwenda kumuua nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwadhuru nani? Waislamu. Ndio asili. Kwa hiyo khususun wa umumun, yani kwa wale sasa inaenea kwenye nyingine. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, hivi wawajua, unayo habari ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na wale ambao waliokatazwa kufanya siri mbaya. Thumma yauduna lima nuhu, kisha wakaamua kurudi tena kwenye kile kile walichokatazwa kwacho. Wayatanajauna bil ithmi wal udwan, na wananongonezana. Wayatanajauna, na wanapeana siri bil ithmi wal udwan, kwenye mambo yanayosababisha dhambi na mambo ya kiuadui. Wa maasiyati rasuli, na kumwendea kinyume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonesha hawa ni akina nani, akawafichua hapa kana kwamba istifahamu hii sasa ilikuwa ni istifahamu tashwiq. Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Hawa watu walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapindisha ndimi zao, wanasema sicho. Badala kumwamkia Mtume assalamu alaikum, walikuwa wanamwambia assamu alaikum. Wasamu huwa alhilak, kifo kikufike haraka ewe Muhammad. Assalamu alaikum. Assamu huwa maza? Alhilak au almaut, ni kifo. Kwa hiyo idha jauka, wakija mbele zako watu hawa, hayauka, wanakuamkia na kukusalimia, bima lam yuhayyika bihi Allah, kwa maneno ambayo si wanayokuamkia kwayo Allah subhanahu wa ta'ala, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamfichulia siri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wakwambia salamu alaikum, wanapindisha ndimi yao. Mtume anafichulia, wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim, wanajifanya they are right, wanasema kimoyomoyo, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, kama tungekuwa sisi tupo kwenye makosa, kwa nini huyo Allah asingekuwa anatuadhibu kwa haya maneno yetu tunayosema sema? Manake hata kama huyo Muhammad asikii, Mungu si anasikia, mbona atuadhibu? Wayaquluna fi anfusihim laula yuadhibuna Allahu, wanasahau katika tariki kuna jangusho kule, innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida famayilil kafirina amilhum ruwaida.
Yani wamepewa tamhidi, waendelee kukusanya dhambi, wamepewa muda. Inna Allaha yumli lidhalima hatta idha akhadhahu lam yufrit wayakuluna fi anfusihim, na wanasema kimoyomoyo, laula yuadhibuna Allah, kama twaharibu, kama tunakosea, kama tunachofanya sicho, laula yuadhibuna Allah, kwa nini asingekuwa akituadhibu Allah bima nakulu, kwa haya maneno tunayoyasema. Allah anamwambia Bwana Mtume na Waislamu kwa ujumla, hasbuhum jahannam, saizi yao hawa ni jahannam. Jeuri yote tutaenda kumalizana kwenye jahannam. Tosha yao ni jahannam, ndio saizi yao. Manake hata watu wengine ukiwatia makofi, makofi hayawatoshi na hawabadiliki. Utafute kitu ambacho ndio kitakuwa hasbuhum. Sasa ufedhuli wa hawa wote, saizi yao kitakachowatosha ni nini? Wakachomwe. Hasbuhum jahannam. Alafu yaslaunaha, hakuna atakayebaki tena, watauingia moto huo wa jahena. Wa bi'sal masir, na mbaya ya mafikio ni hayo jahannam. Bi'sal masir, ha? Fa bi'sal masir. Basi mbaya ya mafikio ni nini? Ni hiyo jahannam. Fikia kote, lakini isiwe wapi? Hapa ndani yake ukisikiliza haya maneno kuna makosa mawili makuu, kama sio matatu. Kwanza, kuna wao kuwa ni makafiri kama makafiri, lakini pili, kuna kumkosea mtu, ni kama dhulma hiyo. Maanake unaposema ukafiri ni makosa yako kwa nani? Lakini kumwapiza mtu, kumwapiza mtume ni kosa, licha ya kuwa wamkosea Allah, lakini ni kosa wamkosea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kosa la pili. Na la tatu ni kibri. Hao watu walikuwa viburi. Ndiyo maana alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, alafu nini? Thumma yauduna. Moja, kuonesha walikuwa ni mafedhuli, lakini pili, kuonesha walikuwa ni mafedhuli, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, kwa sababu ya makosa matatu kwa wakati mmoja, hasbuhum jahannamu wa yaslaunaha. Yani mtu anaweza akaziangalia aya hizi akahisi wale kosa lao moja tu, wana makosa makuu matatu ndani ya aya hiyo. Kwanza, makafiri. Pili, wamemkosea mwanadamu mwenzao mwenye haki ya kuheshimika. Badala ya kumsalimia yeye wakamtamkia maneno mengine akiamini na wao kwamba wanafanyaje, wanamsalimia. Alafu tatu, kuweka wazi ufedhuli wao, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu. Ukiondoa ukafiri, hakuna mahala Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea waja kwa kosa moja, ni sehemu chache sana, isipokuwa yanapoambatana, yanapobandana. Maana lile kosa moja Allah anakupa nafasi, yumliluka, labda utarudi, lakini ukisha yachanganya, kwa mfano Banu Israili, kwa mfano nani? Banu Israili, ilikuwa kosa sio maasi peke yake. Imeanzaje? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala bani Israil ala lisani Dauda. Haikuwa tatizo maasi, paliongezeka kitu kingine. Kwanza walikuwa wakifanya maasi, kosa la kwanza. Kosa la pili, Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kosa la pili hilo. Kwanza wanafanya, lakini pili walikuwa hawapeani nasaha, hawapeani mawaidha. Lakini tatu walikuwa wakihamasishana hayo maasi. Lakini nne walikuwa viburi na mafidhuli. Ndio maana ikaja aya luina. Laiti ingalikuwa ni kufanya dhambi tu, Allah angewaacha pengine wakafanyaje? Wakatubu. Lakini walipituka mipaka kwenye maasi. Wanafanya, wanahimizana, hawakatazani, lakini na ujeuri juu. Lakini kwingine Mungu asema tu wala taqrabu, sina maana mkafanye. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu ana lugha za mapenzi kwa waja zake. Kakataza tu wala taqrabu zina, hakusema luina azaniyun, hakusema, hakutangaza laana, hakutangaza laana kwa wezi, asari kuwasarika, kasema tu faqta'u. Hakusema wamelaaniwa kwa sababu wamesimama katika nini? Kosa lao lile lile moja, la'allahum yatubuna. Allah anawaacha kwanza. Allah anafanya nini? Sio kwamba anapenda, mnielewe vizuri, si kama anapenda. Hii ni fursa dhahabia, anawaacha, huenda wakafanya nini? Wakatubu. Walaula tauba walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba. Lakini ikifikia unalimbikiza kosa juu ya kosa juu ya kosa, unamtaka Mungu ubaya. Mungu anajua kwamba umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam makosa wanafanya, lakini bado pamoja na makosa wanaoyafanya akawapa kitu, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, alafu wanhauna 'anil munkar. Watu wafanye kazi ya dawa. Anajua, akawaambia fadhakir in nafa'ati dhikra, kuonesha kwamba ikifikia unachanganya makosa juu ya makosa juu ya makosa, unachotafuta tafsiri yake ni hasira za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu amefanya zinaa, kazini binti wa watu, sambamba na kuzini kamzalisha. Alipomzalisha yule mtoto anajimilikisha, anamwita wake. Kosa lingine, unaona hilo? Anajimilikisha na mtoto huyu wa kwangu. Ni kosa juu ya kosa. Si kwamba anamuhudumia kwa sababu yeye ndiye musabib, lakini anajimilikisha wangu ibnu mimi, hali anakuwa mtoto yule siye wake. Dhambi, kafanya zina. Dhambi, anajimilikisha na kumpa nasabu mtoto ambaye si wake, alafu anakwenda anamgopa. Utaona madhambi yanafanyaje? Yanalimbikiza, yatalaka, tatalaka mudhunubu. Wewe unatafuta hasira za Mungu. Mbaya zaidi akiwa binti anakwenda kukunja goti akaozeshe yeye pia. Mtoto mwenyewe sio wake, lakini bado anataka kufanyaje? Je, nimekuozesha binti yangu, wako huyu, kabidhi la amali. Yaani usome kitu ukakifanyie kazi kwenye maisha yako, kwamba huyu si wangu, ya Rabbi namuhudumia kwa sababu mimi ndio kivuruge, lakini aishi maisha yake. Nisimtie katika zinaa mtoto huyu kwa sababu ya zinaa zangu mimi. Na we mtoto yule ukamtia katika zinaa ukajifanya ndiyo baba, bali inafika wakati na kuwarithisha wanawarithisha. Yani unakwenda, yani unafanya na dhulma, tafsiri yake. Watoto waliokuwa wakwako wa halali kwenye ndoa unawadhulumu haki zao kwa kumpa yule ambaye wewe umepiga chukuchuku. Ni dhambi juu ya dhambi juu ya dhambi. Ndio kisa hicho, kiangalie hicho. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa ila akhir alaya, wallahu a'lam. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham.
Innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyina, fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bihi wa tajawaz amma kana minna, innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir allahumma lana wa li abaina, ummahatina, ajdadina, jaddatina wa ahbabina ومشايخنا ومشايخ مشايخنا، أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا وحل منا جميعا عقد يا رب العالمين. صلى الله عليه محمد وعلى آله. Kwa sababu muna tabia za kutegatega na waalika shughuli. Mtu kumwapiza mtume ni kosa, licha ya kuwa wamkosea Allah, lakini ni kosa wamkosea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kosa la pili. Na la tatu ni kibri. Hao watu walikuwa viburi. Ndiyo maana alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, alafu nini? Thumma yauduna. Moja, kuonesha walikuwa ni mafedhuli. Lakini pili, kuonesha walikuwa ni mafedhuli, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu. Kwa sababu ya makosa matatu kwa wakati mmoja, hasbuhum jahannamu wa yaslaunaha. Yani mtu anaweza akaziangalia aya hizi akahisi wale kosa lao moja tu, wana makosa makuu matatu ndani ya aya hiyo. Kwanza makafiri. Pili, wamemkosea mwanadamu mwenzao mwenye haki ya kuheshimika. Badala ya kumsalimia yeye wakamtamkia maneno mengine akiamini na wao kama wanafanyaje? Wanamsalimia. Alafu tatu, kuweka wazi ufedhuli wao, laula yuadhibuna Allahu bima naqulu. Ukiondoa ukafiri, hakuna mahala Allah subhanahu wa ta'ala amewakemea waja kwa kosa moja, ni sehemu chache sana, isipokuwa yanapoambatana, yanapobandana. Maana lile kosa moja Allah anakupa nafasi, yumliluka, labda utarudi, lakini ukisha yachanganya, kwa mfano Banu Israili, kwa mfano nani? Banu Israili, ilikuwa kosa sio maasi peke yake. Imeanzaje? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala bani Israil ala lisani Dauda. Haikuwa tatizo maasi, paliongezeka kitu kingine. Kwanza walikuwa wakifanya maasi, kosa la kwanza. Kosa la pili, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kosa la pili hilo. Kwanza wanafanya, lakini pili walikuwa hawapeani nasaha, hawapeani mawaidha. Lakini tatu walikuwa wakihamasishana hayo maasi. Lakini nne walikuwa viburi na mafidhuli. Ndio maana ikaja aya luina. Laiti ingalikuwa ni kufanya dhambi tu, Allah angewaacha pengine wakafanyaje? Wakatubu. Lakini walipituka mipaka kwenye maasi. Wanafanya, wanahimizana, hawakatazani, lakini na ujeuri juu. Lakini kwingine Mungu asema tu wala taqrabu, sina maana mkafanye. Angalia namna gani Mwenyezi Mungu ana lugha za mapenzi kwa waja zake. Kakataza tu wala taqrabu zina, hakusema luina azaniyun, hakusema, hakutangaza laana, hakutangaza laana kwa wezi asari kuwasarika, kasema tu faqta'u. Hakusema wamelaaniwa kwa sababu wamesimama katika nini? Kosa lao lile lile moja, la'allahum yatubuna. Allah anawaacha kwanza. Allah anafanya nini?
Sio kwamba anapenda, mnielewe vizuri, si kama anapenda. Hii ni fursa dhahabia anawaacha, huenda wakafanya nini? Wakatubu. Walaula tauba walaula dhunubu lama fataha Allahu baba tauba. Lakini ikifikia unalimbikiza kosa juu ya kosa juu ya kosa, unamtaka Mungu ubaya. Mungu anajua kwamba umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam makosa wanafanya, lakini bado pamoja na makosa wanaoyafanya akawapa kitu, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair, alafu yanhauna 'anil munkar. Watu wafanye kazi ya dawa. Anajua, akawaambia fadhakir in nafa'ati dhikra, kuonesha kwamba ikifikia unachanganya makosa juu ya makosa juu ya makosa, unachotafuta tafsiri yake ni hasira za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu amefanya zinaa, kazini binti wa watu, sambamba na kuzini kamzalisha. Alipomzalisha yule mtoto anajimilikisha, anamwita wake. Kosa lingine, unaona hilo? Anajimilikisha na mtoto huyu wa kwangu. Ni kosa juu ya kosa. Si kwamba anamuhudumia kwa sababu yeye ndiye musabib, lakini anajimilikisha wangu ibnu mimi, hali anakuwa mtoto yule siye wake. Dhambi, kafanya zina. Dhambi, anajimilikisha na kumpa nasabu mtoto ambaye si wake, alafu anakwenda anaongopa. Utaona madhambi yanafanyaje? Yanalimbikiza, yatalaka, tatalaka mudhunubu. Wewe unatafuta hasira za Mungu. Mbaya zaidi akiwa binti anakwenda kukunja goti akaozeshe yeye pia. Mtoto mwenyewe sio wake, lakini bado anataka kufanyaje? Je, nimekuozesha binti yangu wako huyu, khabithi la amali. Yani usome kitu ukakifanyie kazi kwenye maisha yako kwamba huyu si wangu, ya Rabbi namuhudumia kwa sababu mimi ndiyo kivuruge, lakini aishi maisha yake. Nisimtie katika zinaa mtoto huyu kwa sababu ya zinaa zangu mimi. Na we mtoto yule ukamtia katika zinaa ukajifanya ndiyo baba, bali inafika wakati na kuwarithisha wanawarithisha. Yani unakwenda, yani unafanya na dhulma, tafsiri yake. Watoto waliokuwa wakwako wa halali kwenye ndoa unawadhulumu haki zao kwa kumpa yule ambaye wewe umepiga chukuchuku. Ni dhambi juu ya dhambi juu ya dhambi. Ndio kisa hicho, kiangalie hicho. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa ila akhir alaya, wallahu a'lam. Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma, fahma an-nabiyina, fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Ya rabbi hadha ad-darsu laka farhamna bihi wa tajawaz amma kana minna innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Waghfir allahumma lana wa li abaina ummahatina ajdadina jaddatina wa ahbabina ومشايخنا ومشايخ مشايخنا أنت تعلم بأسمائهم وأنسابهم وحواشيهم من النسب والدين. اللهم ربنا نور حياتنا وبارك أرزاقنا واختم لنا بالصالحات أعمالنا وحل منا جميعا عقد يا رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وسلم. Kwa sababu muna tabia za kutegatega na waalika shughuli,